Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Swahili speakers? It's another time tunakutana kwenye business trip hapa leo hii. Nimekuja kutembea mitaa ya Mbezi Beach kwa Zena, moja kati ya sehemu fulani classic sana ya kishua sana. Na leo hapa tupo kwenye uzinduzi wa duka moja kali sana kwa ajili ya watoto wa kike. Yes, kama unahitaji kupendeza basi hili duka linakuhusu. Na hapa niko na bosi mwenyewe, mkurugenzi kutoka kwenye hili duka, anatuambia duka linaitwaje, lakini mwenyewe anaitwa nani pia tufahamu zaidi kitu gani special ambacho kipo ndani ya hili duka. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Niko tajiri yangu. Tajiri, mambo vipi? Uko fresh? Ah, niachie hii ya kwangu.
Oh, ya kwako. Okay, sikujua.
Ehe, kwanza KB nataka unionyeshe kwanza tajiri alivyopendeza ili watu waelewe kwamba hatuuzi tu, tajiri mwenyewe kwanza kapendeza. Uko fresh lakini?
Niko poa.
Mambo yanaenda.
Poa.
Hongera sana.
Asante.
Umetimiza ndoto yako au bado tuna ndoto nyingi zaidi?
Nina ndoto nyingi zaidi, but nashukuru Mungu hii imetimia.
Okay, jina nani tuambie kidogo? Sogea hapa kidogo angalau watu wakuone vizuri bwana tajiri yetu hapa, eh? Wewe tajiri bwana, unatakiwa uonekane. Laini yangu hii jamani. Ehe. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Anu Fashion.
Okay.
Yeah.
Anu Fashion. Ndio jina lako maarufu sana eh?
Yeah. Yeah, Anu Fashion ndo jina langu maarufu.
Okay.
Yeah.
Sawa, leo imekuwa ni siku nzuri sana kwako, naweza nikasema hivyo kwa sababu tunapopiga hatua kwenye biashara basi obvious tunakuwa tumetimiza jambo fulani ambalo tulitamani kulitimiza kwenye maisha yako. Hii siku ya leo wewe unaweza ukaielezea vipi ukiwa kama bosi wa Anu Fashion?
Yeah, siku ya leo naweza nikaielezea kwamba ni siku ambayo nimefurahi sana kurudisha duka langu na kuanza tena upya because nili stop for a short time after, unajua kuna issues in life, so nili stop na watu wengi walinitafuta, especially kina Mimi Mars, "Why can't you return the shop?
Okay.
We miss you." So Mimi Mars pushed me a lot and I was very happy.
Okay.
She, yeah.
Kumbe Mimi Mars ni moja kati ya wateja wako wakubwa sana. Mastaa umewavalisha sana.
Yeah, sana sana sana. But I appreciate because she was pushing a lot like, "Anu, you have to come, please, we miss you. You have to return the shop." So I really appreciate that. Then I say like, why not? I have to do it.
Nini ambacho kilipelekea ukasitisha biashara kwa mara ya kwanza?
Usitishaji wa biashara yani ilitokea kwa sababu ya issue tu, family issues.
Sifanye tukajiuliza mambo mengi jamani.
No, it was family issue.
Anu, family issue na duka wapi na wapi?
Sio mambo mengi. Yeah, family issue. Unajua family issues kukuletea not sponsor, no.
Mambo ya sponsor. Sponsor. Wasije wakasema watu hivyo. Maana siku hizi watoto wazuri wa mjini wakiwa na maduka kama hivi maendeleo fulani tunasema kuna sponsor.
Watasema
Wewe duka lako la mwanzoni lilifunga, unasema ni family issues.
hapana.
Sio mambo ya sponsor kweli haya.
Hapana, hapana, hakuna sponsor.
What happened?
Family issues.
Family issues mpaka unafunga duka?
Yeah, of course, inategemea.
And we heard kwamba we haupo Tanzania kwa sasa.
Inatokea. Yeah, kwa sasa siko Tanzania, of course, also family issues.
That's the family issues.
Why nimeondoka? Kwa sababu I have a child also, anatakiwa apate education nzuri, anatakiwa, yeah, tuna education nzuri but it's very expensive here, as you know. Navyosema education sio, sina maana kwamba natofautisha education ya serikalini na ya private, but naelezea like unajua kuna ile shule ambazo watu wanasema ni private na vitu vingine, lakini mwanangu mimi ni ana uraia wa nchi nyingine pia, kwa hiyo ana right, yani ana ule right kwa Kiswahili ni nini?
Mchanganyiko useme.
Ana mchanganyiko, alafu ana ile fursa ya kupata elimu kule, alafu is free but not free.
Okay.
To live there is not free but is good.
Okay.
Yeah.
Sawa Anu, tuje kwenye duka lako. Duka lako lina deal na bidhaa za aina gani? Mteja ambaye hajawahi kufika hapa.
Duka langu mimi linadili na brands ambazo za Europe kama Fashion Nova, hiyo ni ya USA, Pretty Little Thing, I Saw It First, Zara na zile brand tofauti tofauti.
Kwa hiyo ni Europe brands tu.
Yes, only European, no Chinese in my shop.
No Chinese here. Sure.
Sure.
Nini kimekuinspire zaidi? Kwa sababu wanasema wateja wengi wa Tanzania wengi wanapenda kuvaa vitu ambavyo kidogo ni cheap. Naamini kabisa hizo brand unazosema hapa tunazungumzia nguo kuanzia laki kwenda mbele huko. Bana viatu na vitu vingine, si ndio?
Yeah,
Target yako watu wako ni kina nani? Ndio mastaa kama anavyosema.
sio mastaa, target yangu mimi ni reach kwa kila mtu, sio star tu.
Na yani napenda hata watu wengine wanapokuja kunisupport, wengine sio mastaa, ni wengi wanakuja kunisupport. So I like that. Siwezi kusema only mastaa waje kunisupport kwenye duka langu. Siwezi kuchagua wao tu. Na wengine lazima waje.
Okay.
Yeah, na nawakaribisha wote waje. Na pia like kwa nini yani brand za Europe sio kwamba watu wengi waelewi. Vitu sio kwamba vitu vyote vya Europe havitengenezwi na Wachina. Vinatengenezwa pia na Wachina, lakini kuna quality.
Okay.
Yaani watu wanatakiwa hicho kitu. Kwa hiyo mtu mwingine asije akadanganyika kwamba eti wa Mchina amtengenezee Europe. No, wanatengeneza pia, lakini wana ile grade.
Okay.
So ukiongelea grade inakuwa a little bit tofauti.
Okay.
Grade inakuwa tofauti, afu uniqueness of the clothes, kwa sababu nguo zinakuwa unique and then zinakuwa like moja moja. Unajua watu wapendi ile wanaita nini ile zile jina za Kariakoo, wana majina yao wenye nguo zikiwa nyingi kama uniform. Yeah, hawapendi. Kwa hiyo mimi najitahidi sana kuleta vitu ambavyo sitapenda watu wengine wawe navyo.
Ah, no, siku umeanza kusahau Kiswahili kweli.
Naanza kusahau ndio.
Usitufanyie hivyo bana wewe. Mswahili kabisa umekaa Bongo miaka yote hii.
Kiswahili nasahau Kiswahili, hata kama naongea broken lakini nasahau Kiswahili. Yeah.
Masta gani ambao wamepita sana kwenye au ni wateja wakubwa kwenye duka hili la Anu Fashion?
Kumention lakini mastaa wote wote wa kike.
Just a few of them. Few.
Wa kike wote. Yaani nikianza kumention
Hata utupe watano tu au watatu.
labda sasa hapo itabidi ni wa mention wote. Wengine sasa okay, yani wote wamenisupport.
Kwani kusema mtu kuwa mteja jamani?
Hata wengine wa huko mbali, kuna wakina nani Maua Sama, kuna wakina Nandy, Lulu Diva, Wema Sepetu, yani ni wote.
Wale kina wewe moto na wanavaa hapa bidhaa za Anu Fashion.
Wote. Wote.
Zuchu.
Zuchu, oh my God, sorry, I'm sorry, Zuchu. Yeah, Zuchu. Ni wengi, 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 wengi.
Okay.
Yeah.
Mfano kama outfit gani ambazo Zuchu wanapendelea sana?
Billnass mwenyewe amevaa hapa.
Okay.
Kila mtu anavaa hapa.
Zuchu outfit gani wanazipenda sana?
Hizi zote ni sets. Kwa hiyo mi wana prefer sets, hizi suit ni unajua kwa sababu duka langu ni ile duka ambalo linadili na fashionable and complicated clothes like occasional. Sometimes you can wear occasional. I have official, but a lot of them they're like even if you see the heels what I have ambazo ninazo, viatu virefu ambavyo ninavyo, huwezi kuvaa kawaida tu like unasema unaenda hapo tu. Huwezi kuvaa kawaida.
Hivi ni kweli wabongo hawajazoea kununua nguo bei kubwa au nguo za brand?
Wabongo wamezoea. Kwa nini wabongo hawajazoea? Ni watu tu labda wanaongea.
Au ni baadhi ya watu? Maana sema mbongo anue gauni 300,000, 500,000.
Hapana. Watu wananunua, watu wananunua, wabongo wananunua, ni kwamba tu akipende kitu.
Kwa hiyo mtu akaja hapa akateketeza hata milioni 5 fulani hivi inaisha.
Akiingia mteja mmoja tu siku moja naweza hata nikasema leo naenda kulala.
Sure.
Ananunua nguo nyingi tu.
Okay. Kitu gani ambacho kinauzwa bei juu zaidi kwenye duka lako?
Bei ya juu sana ni suit.
Bei kubwa zaidi. Shilingi ngapi?
Inategemea
Okay, hiyo bei ya juu ambayo unasema kwamba hii bidhaa kwenye duka langu inauzwa bei ya juu sana.
kwa sasa hivi unaongelea.
Kwa sasa hivi.
Hela ni nyingi sana. Siwezi kuongelea.
How much?
Sasa inategemea, chagua kipi unataka nikutajie bidhaa ya bei.
Okay, suti mfano gauni. Gauni si ziko humu? Sijui mambo ya kike unajua.
Gauni zipo, suti zipo.
Gauni ya bei ya juu shilingi ngapi?
Gauni ya bei ya juu ni kama sio bei actually, sina bei kubwa sana.
Shilingi ngapi?
Kwa gauni nina gauni ya 500,000. Sio bei.
Jamani nimesikia sio bei 500,000 tu gauni.
Ya, 500,000 sio nyingi. Watu wananunua jamani, watu wananunua.
Hatukataa. The issue is mimi sikatai kwamba 500,000 ni bei ndogo. Lakini nazungumza na yule mtu ambaye wateja wake Najma ambao
Sasa hapa hatujaja kumention watu hapa. Mteja wake huyu, mteja wake. Mimi si yani sielewi ukitaja majina ya watu, lakini labda rafiki zake labda Najma.
au rafiki zake Najma. Rafiki zake Najma.
Yeah, inawezekana rafiki zake Najma wananunua
Okay, na gauni la bei ya chini?
180,000, 200,000 ya chini.
Ndio bei ya chini. Okay. Wow, nimependa.
Asante.
Na bidhaa zako zinatoka wapi haswa?
Bidhaa zangu mimi zinatoka European countries, mfano Netherlands, UK, USA. Yeah.
Okay, hizo sehemu zinatajwa kuwa ni sehemu zina changamoto kwa wafanyabiashara wengi, hawakimbilii huko. Unadhani ni kutokana na demand kubwa ya Watanzania au iko vipi? Swala zima la usafirishaji na vitu vingine, kutoa bidhaa kutoka lese kama Netherland, UK na sehemu nyingine kuzileta Tanzania. Changamoto yake iko vipi? Why watu wana prefer zaidi kwenda China, kwenda Thailand na sehemu zingine?
I think that is ni choice ya mtu na pia na wateja wake anaye yeye anao target. Kwa mfano mimi napenda vitu unique. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaenda China kwa sababu anataka kununua vitu vingi na bei rahisi aweze kuuza vizuri. Kwa mimi na target ile quality ya nguo na quality mteja wangu. Yaani napenda mteja wangu akinunua nguo asije kesho akaja kunilalamikia nguo imechuja, nguo imefanya hivi, nguo imefanya hivi. Yeah, kwa wao labda wanapenda kwa sababu ya wanapenda kwenda China kwa sababu ya hiyo, wengine biashara, unajua kibiashara watu wako mbele na hela sana.
Okay.
Yeah, kwa mimi naangalia sana quality na napenda kumfurahisha na especially mimi napenda mwenyewe napenda mambo ya fashion sana. Na mimi mwenyewe ni fashion designer.
Okay.
Na pia nafanya vitu Europe na fashion shows in Paris, in German.
Ah, wewe unafanya pia?
Yeah, so kwa mimi nafanya kama passion.
Okay.
So napenda kitu quality pia.
Okay, wewe unafanya special request zile, mfano mtu anakwambia nimeona kitu fulani hivi kwa Laurent nakitaka kama kile. Wewe unafanya pia?
Yeah, of course. Nafanya. Mtu akitaka chochote kile mimi namfanyia.
Okay.
Yeah.
Ulichokifanya hiki ni kitu kikubwa sana. Lazima tuvimbe kuna muda fulani hivi, si ndio? Kwa haraka haraka hivi ukafumba macho ukaambia hivi, Anu, tumezika shilingi ngapi kwenye duka letu?
Oh.
Approximation.
Hii duka limenikost milioni 50.
Lowest approximation.
That is the lowest one.
Milioni 50.
Yeah.
Okay.
Hapo ni tukiongelea furniture na land, yeah. Bado hujaongelea about the products.
Oh.
Yeah.
Yaani hapo product umeziweka pembeni, decoration na kila kitu tu.
Nimeweka pembeni decoration na kila kitu tu.
Milioni 50.
Yeah.
Hapo mtaji bado.
Hapo ni empty.
Jamani, Anu ameweka hela nyingi sana hapa jamani. Inabidi mfanye chini juu mje kununua hizi bidhaa zake hapa. Of course, nimeangalia pia vitu ni vizuri, ni unique. Kiuhalisia ukitoka kwa Anu itakulazimu utembee maduka mengi ili ukutane na at least na bidhaa ambazo zinaweza kufanania ambazo ziko kwako. Ni very unique for sure.
Yeah, kwa kweli.
Na operation yako iko vipi? Kwa mfano, unasema kwamba wewe unapenda model, unapenda kila kitu na vitu vya fashion unavipenda. Lakini ni duka, wewe uko zaidi nje ya nchi. Ni waliokuwepo hapa ndio umesha hapa picture ya direction ya duka, au unakuwa involved kwa asilimia nyingi hata ukiwa nje ya Tanzania?
Hata nikiwa nje ya Tanzania niko involved. Sio walioko hapa tu au nikiwepo hapa tu, niko involved everywhere.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Mtu anataka kufuatilia pale Instagram wapi aweze, naye anataka kuja huku, aje kuona, aje kununua bidhaa, anakupataje, duka liko wapi na nini? Tuelekeze kidogo.
Yeah, mtu akitaka kuja hapa dukani kwangu, duka langu lipo Mbezi Beach kwa Zena, opposite Vota Shop. Utaona bango langu tu pale la kachakacha, napenda mambo ya mbao mbao, pallets. Yeah, limeandikwa Anu Fashion Style na namba yangu iko hapo kwenye Instagram, unaweza ukani DM. Yaani unaweza ukanipigia pia kwa namba yangu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hivi star gani ambaye you wish umvalishe? Ndoto yako.
Wote.
Hivi wa kiume mfano huwezi kumvalisha mtu wa kiume?
Naweza kumvalisha akifanya request yake.
Maana mbona umeweka za kike tu, wa kiume umetusahau.
Yeah, unajua, yeah, sio na wasahau wa kiume kwa sababu hata nachokijua watoto wa kike wanapenda kubadilisha nguo kila siku.
Kwa hiyo sisi hatupendi.
No, sio kwamba hampendi.
Maana si ndio hivyo?
No, sijamaanisha hivyo. Unajua ni utofauti wa mtoto wa kike. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu mwenyewe alisema mtoto wa kike ni kama flower. So sisi inatakiwa tung'ae, tupendeze. Kila muda mtoto wa kike, kuna watu wengine wanabadilisha nguo mara 6 kwa siku. Mara 6 au hata mara 12. Kila saa akitoka akiingia anabadilisha, anaenda kuoga anaingia. So watoto oh, mimi nabadilisha mara kwa siku mara 2 tu inanitosha.
Wewe unabadilisha mara ngapi?
Kwa nafanya kazi gani ngumu?
Okay.
Yeah. Labda mara ya 3 ninapoenda kulala.
Okay. Anu, tuambie ni kitu gani ambacho kinakukera sana kwa wafanyabiashara wa Tanzania, haswa wa nguo au useme product za urembo? Kitu ambacho kinakukera sana yani, na wewe una exposure, unaishi nje ya Tanzania, unaishi Europe huko, unajua jinsi gani ambavyo watu wana run biashara zao. Watu wengine wamekuwa wakilia sana kwenye mitandao ya kijamii, mara nimetapeliwa, mara nimefanya hivi delivery, nimeagiza hiki chenye size hii naletewa hiki.
Yeah.
Wewe kitu gani kinakukera zaidi?
Kitu kinachonikera watu wakiwa hawako na uaminifu na wateja wao. Kwa sababu mteja na unapomdanganya mteja au unapeleka kitu ambacho hakiko kwenye duka lako Au kiko tofauti. Mtu anakuuliza quality yako ikoje, quality nzuri, unamwambia yes, anakuja pale. Yani inatakiwa ni bora hata umwambie mteja njoo dukani uangalie quality. Akija dukani anaangalia, analizia na product, anachukua. Pia hata wateja nao waelewe kwamba biashara ni biashara. Huwezi kuamini kila biashara. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfanya biashara anafanya ni biashara ile. Kwa kama ni biashara unatakiwa kwamba wewe mwenyewe uje dukani.
Okay.
Njoo dukani, kama mtu ana duka njoo dukani.
Okay.
Hata mwenyewe nishatapeliwa na wafanyabiashara wengine pia.
Umesha kutapeliwa?
Nimetapeliwa sana tu, yani kama mwaka huu, oh my God, mwaka huu nimepoteza kama hata milioni 5 nafika.
Sana tu. Kama shilingi ngapi imepotea?
Kwa sababu nilikuwa nje, unajua mtu mwingine ni mteja wako, unamwamini, anafanya naye biashara, unamsupport. Unamwambia okay, nipelekee kitu fulani dukani, mtu anakimbia na hela, unatuma hela, si ni mteja wako alishakuja dukani. Kwa hiyo unamsupport, anakimbia na hela yako.
Okay.
Yeah.
Anu, umekutana na pisi moja imekuja dukani hapa inakwambia, "Anu, leo nina kidate, first date." Unaweza kumshauri avae nguo za aina gani? Vitu gani ambavyo unatakiwa watu wavae kwenye first date?
Kwenye first date mimi nashauri watu wavae very matured and very, unajua ukienda first date hujui mtu anataka mtu aina gani au mtu anataka kuone upoje. Kwa sababu ukivaa nguo ambazo saa nyingine unamshawishi mtu, mtu mwingine anakujaji vibaya. Lakini mimi nashauri watu first date wawe makini na hizo, wavae nguo za kiheshima pia.
Oh, una kodi nzuri.
Yeah. Yeah.
Lakini watu wengine kwenye first date pana fucking mini chake fulani hivi, yani kwamba leo nitaenda kummaliza, afu ashatonywa bwana hii line. Tajiri huyu.
Haitakiwi hivyo. Mwache mtu akupende wewe ukiwa smart.
Okay. Okay.
Sio ukiwa umelegea, yani unamuonyesha mtu mwili wako au haifai.
Kumbe sometimes kuvaa namna fulani hivi unaweza kakata, eh?
Of course, kwa sababu saa nyingine unaweza ukamuonyesha mwili wako, mtu anakutamani dakika 2. Ndio maana watu wengi hawakai na watu. Mtu anamtamani dakika 2 anaondoka.
Wow.
Yeah, kwa sababu si umemuonyesha mwili wako, umemfanya, umemvutia aje.
Unatakiwa uweke uwe siri.
Yeah, kwa sababu hata mtu mwenyewe atakujaje like, yeah, huyu ndo anavovaa basi anaonyesha kila mtu.
Okay.
Yeah, kama mwanamke unatakiwa uvae vizuri upendeze.
Na wengine wanasema kwamba ukifanya hivyo ndo unamvutia mwanaume.
Wengi wanasema hivyo of course, kwa sababu hata
Na ndio maana wengi wanafeli.
wengine hawafeli. Sio kila mmoja anafeli.
Hawaendi Netherlands.
No, mimi sijaenda Netherlands kwa sababu ya first date au second date.
Okay. Yaani wewe umejua namna ya kusocialize na watu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukasoma kwamba mwanaume anataka kitu gani haswa mpaka ukatulie na nini.
Wanaume wengine wanapenda watu waonyeshe maumbile yao.
Lakini sio first date. Sisi wanaume jinsi tulivyo ni kwamba kwangu mimi nijisemee, inawezekana ukawa unapenda watu wa aina fulani, lakini kama uko serious juu ya jimbo fulani haupendi awe hivyo.
Sasa mwingine first Kwa sasa hiyo ni wewe mwenyewe. Ni kama wewe as you, the way you say ni wewe. Lakini mwanaume mwingine anapenda mwanamke wake avae awe sex, awe tu anamuona yuko sex. Hiyo ni tofauti. Sasa watu tumeumbiwa tofauti. Mimi nikikuona wewe umevaa sex ndo napenda, mimi nikikuona umevaa vibaya ndo hivyo, yani umevaa vizuri smart napenda, mwingine hapendi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kwenye swala la kuvaa inategemeana na mtu na swala la kumpenda mtu inategemeana na mtu. Kwa sababu hapo kwenye first date pia kuna watu wana fall in love, mtu kavaa sexy ana fall in love.
Wengine wana fall in sex.
Wengine wana fall in sexy. Yeah, it's true.
Nashukuru sana kwa time yako Anu.
Asante, na mimi nashukuru sana kwa time.
Na okay. Bana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na tajiri hapa anaitwa Anu Fashion. Of course amezindua duka lake leo hapa liko Mbezi Beach, Mbezi ya chini huku kwa Zena. Ukifika hapa basi utapata bidhaa bora na za kisasa kabisa ambazo ziko classic fulani. Humu kuna vitu classic kiuhalisia. Kama ushazoea kuvaa zile nguo fulani za hivi kidogo hapo sio sehemu sahihi, si ndio? Kama unavaa nguo, kama wewe haupendi vitu classic sio sehemu sahihi. Ukweli si ndio uko hivyo?
Mpaka anakuja hapa maana yake ni sehemu sahihi. Mtu akikutafuta pia ni sehemu sahihi. Kuna watu wanabadilika pia.
Sasa kaja akatafuta, mtu akaja akasema nataka kijola.
Kijola hakiko hapa. But also no, sio kwamba kijola hakiko. Sometimes kuna nguo nyingine zina style za kijola pia. Kwa hiyo naweza nikamshauri labda kama unapenda kijola unaweza ukavaa hii. Sio kwamba watu hawatakiwi, unaweza ukaja ukaangalia kipi kinafanana na kijola.
Haya. Bana, till next time, hii hapa ni Business Trip. Mimi naitwa Ricky behind the camera, my man KB. Till next time.